Huku kusomesha, unahitajika uwe free katika kufanya kazi zako, upate amani katika kufanya kazi zako. Huwezi kuwa free, huwezi kupata amani kama hamtokuwa kitu kimoja. Tayari, kama hamtokuwa nini? Kitu kimoja. Sasa ili upatikane ule umoja uliokuwa sahihi ni kuwa na nini? Kujiunga kwenye chama cha walimu Zanzibar. Mwalimu sahihi hajakamilika kama hajajiunga na nini? Hajajiunga na chama cha walimu. Kwa sababu kama hujajiunga na chama cha walimu huwezi kuwa free katika kazi zako. Mna miaka kadhaa ya kazi, pengine miaka 40, kwa sababu ni wadogo ndio kwanza mnaanza kazi, mna miaka 40 ya kazi. Ndani ya miaka hii kuna changamoto nyingi sana. Sasa hivi mwalimu wangu ananiambia, unaona kidogo wanavyojieleza walimu wako, naambia nawaona walimu wangu. Kama utakuwa umepitia pale chuo cha Kiislamu, sijenda zamani, lakini kama mlikuwa juzi juzi wa juzi juzi wananijua, na waliokuwepo 2011 wananijua kwa sababu nilitokea pale pale. Ananiambia namna wanavyojieleza, umesoma nini? Kaambia nimesoma kitu. Yaani bado mna hofu, bado mna woga kusimama hivi kusema mimi ninajieleza, unataka kidogo kazi. Sasa hii taswira imetuonesha kwamba hata kikikufika chochote mwalimu peke yako kama wewe kujitetea itakuwa vipi? Itakuwa shida. Kumfesi mwajiriwa wako inakuwa shida. Sasa ikitokea chochote unataka kujitetea, lazima kuwe kuna nani? Mtu ama mwega ambao utakufanya nini uweze wewe kujitetea, ataweza kukusaidia, na si mtu mwingine yoyote isipokuwa ni nani? Chama cha walimu. Chama cha walimu ndo mlezi wetu, ndo mtetezi wetu. Chama cha walimu ndo tunafanya sisi kukaa katika kada zetu, kufanya kile ambacho sisi tunaweza kufanya bila ya hofu. Unajitoa hofu, unakuwa katika sehemu yako ya kazi, kuna mazingira rafiki ya kufanya kazi. Unajua mimi nafanya kazi kwa haki na wajibu, na chochote kikitokezea, kuna chombo ambacho kinaweza kunifanya nini, kinaweza kunisaidia. Juzi kwenye May Day rais wetu anasema, jamani, wafanyakazi wote wajiunge na vyama vyao. Kuna vyama vingi jamani, sio chama cha walimu. Kila kada, madaktari wana kada zao, mabaharia wana vyama vyao, mpaka mabodaboda wana vyama vyao. Seuzesie wasomi, kuna chama chetu, alafu kwa nini hujiungi? Juzi kuna skendo ya madaktari wawili pale walifanya vitu ambavyo kidogo mtihani. Sasa kesi inaendelea, inawezekana kweli wamefanya, lakini inawezekana kweli hawakufanya. Lakini kama kweli hawakufanya, nani ambaye yupo wa kumtetea? Kama wangejiunga na chama chao, pengine kungekuwa kuna tahafifu tayari ya kutetewa. Sijui mmenifahamu. Unavyoishi huwezi kujua wakati gani unafikwa na tatizo. Kwa hivyo ili uwe na amani, jiunge na nini? Chama cha walimu. Kinamtetea mmoja mmoja, lakini kinawatetea watu kwa pamoja. Kuna faraja juzi tu imetokea kwa wale walimu wakuu, nalisema hivi kwa sababu na mimi nilikuwa mwalimu mkuu na ningekuwepo huko na mimi ningefarajika. Walimu wakuu siku zote posho lao lilikuwa sijui shilingi elfu ngapi, lakini sasa hivi kidogo posho wa chama cha walimu ndio kimefanya vile. Hata hiyo mishahara sasa hivi walimu tunaweza tukakaa tukasema na sisi tuna mishahara, ni chama cha walimu. Kuna mengi ambayo nataka niseme, lakini muda hauko, nimeambiwa tu nifungue tayari. Kwa hivyo nataka muwe makini, msikilize wenzetu wametuletea nini, lakini nawaombeni sana mkiondoka hapa muwe na nyinyi ni miongoni ambao wanachama, mtakuwa wanachama wa chama cha nani? Cha walimu. Kuna mambo mingi.